Za saizi ndugu zangu, bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Leo ni siku ya kupeana elimu juu ya majini. Watu wengi wanatafuta majini ili waweze kuyatumia kuweza kupata mali. Watu wengi wamekwenda kwa waganga mbalimbali, wameahidiwa kupewa majini. Wengine wamefanikiwa, lakini wengine hawajafanikiwa. Na siku ya leo mimi Dr. Mandoto nataka nikupe elimu ya kukuelewesha kwamba kuna namna unayoweza kuifanya na ukaweza kuwashawishi majini wakaweza kukuingia na wakaweza kuwamiliki na wakaweza kukufanya ukaweza kupata mali na mali zikawa zinakuja kwako bila ya kupata matatizo. Kwa sababu ieleweke, katika mambo ya majini kuna majini mabaya na kuna majini mazuri, na ndio maana kunatakiwa hekima nzuri sana uweze kuitumia ili kuweza kupata jini atakayekuwa na msaada katika maisha yako. Vinginevyo unaweza ukaenda kwa mganga kwamba unataka upate jini mzuri, ukashangaa unapewa jini mufilisi. Unapewa jini ambaye kazi yake ni kukufilisi tu wewe. Kila siku unatakiwa ununue hiki, kila siku unatakiwa kununua kile, lakini kumbe ni yule umemwendea mganga ambaye hana elimu nzuri ya majini, hawajui majini. Kwa sababu ieleweke, kila jini ana namna ya kuitwa ili aweze kuja. Sasa kutokana na waganga wengi sasa hivi wanatumia kama vile kubahatisha, kwa sababu ieleweke, kila mganga anaweza akawa na elimu ya kumuita jini fulani, lakini unaweza ukamwendea mganga ukamwambia kwamba nataka nipate jini wa mali, yeye akaandaa tu chano ya kumuita jini, matokeo yake akawa hajakuja jini wa mali, akaja jini muflis. Kwa hiyo ni lazima mganga aweze kuwa na elimu na daraja ya kutambua kwamba aliyepo mbele yangu ni jini wa aina gani. Huyu jini aliyekuja ndiyo tumemuita Sharifu. Je, aliyekuja ni Sharifu kweli? Kwa sababu ieleweke, wapo majini wabaya ambao wanaovamia kazi za shughuli za watu, wanayevamia mialiko ya watu. Ni mara nyingi sana, hata wewe mwenyewe utakuwa ni shuhuda. Unaweza ikawa kuna umeshahudhuria ngoma za waganga, unaweza ukakuta kuna kwa mganga kunapigwa ngoma, kuna mtu akapandisha jini, yule jini anajitambulisha kwamba mimi ni jini mzuri, lakini namna anavyoweza kucheza, namna anavyoweza kuzungumza, mganga mwenye karama na mwenye kipaji cha uganga ambaye amekizi nyota saba za uganga anaweza kuelewa kwamba jini aliyokuwepo ndani ya mwili wa huyu mtu si jini yule anajitambulisha ni jini mbaya, isipokuwa amejitwisha tu mamlaka ya kuweza kujitambulisha kwa sababu ya kujua huyu mganga anayeongoza kazi hii hana karama, hana elimu na maarifa ya kutosha. Kwa hiyo nataka nikutahadharishe ndugu yangu, utakapokwenda kwa mganga ambaye uliomwendea akupatie jini, iwe jini wa mali, iwe jini wa kukupa cheo, iwe jini wa kukulinda, iwe jini ya kukupa nguvu kwenye biashara yako, iwe ni jini wa aina yoyote ambaye ni mzuri unayetaka kumtumia, ni lazima uchukue tahadhari za kutosha. Kitu cha kwanza ni lazima uhakikishe mganga unayemwendea amekizi vilinge saba vya uganga, ana nyota saba za uganga, kama mimi Dr. Imani Mandoto. Nasisitiza hivyo kwa sababu unaweza ukaandaa chano za kumuita jini, ukawa unakusudia kumuita jini A mzuri, lakini akaja jini X ambaye ni jini mbaya, na yule mganga kutokana hana karama na maarifa ya kutosha na hana nyota saba za uganga, yeye katika akili yake akajua bora tumeita kiumbe na kiumbe kimekuja, mkaanza kupokea maelekezo ya kuelekezwa, kumbe anayekuelekeza pale ni jini mbaya, na wewe unakuwa uliomwendea yule mganga haujui, na yule mganga mwenyewe pia hana karama ya kujua huyo ni jini gani anayezungumza, mkaanza kuanza kuitishwa. Mnaitishwa vitu, leo lete hiki, kesho lete kile, kesho kutwa lete hiki, na vitu vinakuwa haviishi. Kwa hiyo wakati wote unapomwendea mganga ukaona ulikuwa unahitaji jini akakupa jini, lakini huyu jini kila siku anakuwa anakuitisha wewe vitu, kila siku anakuitisha wewe vitu vya kutumia gharama kubwa, unatumia pesa mpaka unafilisika, ukaenda kujua huyo ni jini mbaya, na utatambua kwamba ni jini mbaya. Mara nyingi jini mbaya hajifichi katika kauli zake, anakuwa wewe ndio uliomuita, lakini baada ya kummiliki anaanza kukupelekesha, anaanza kukwambia nifanyie kitu fulani, la sivyo nitazuru mtu huyu, la sivyo nitakuzuru wewe, la sivyo nitamzuru baba yako au nitamzuru mama yako. Wakati wowote wewe unaomiliki jini uliopewa na mganga ukaona kwamba jini anaanza kukutisha, anaanza kukupa kauli za kukutisha, ukaenda kujua huyo ni jini mbaya, kwa sababu jini mzuri huwa hatoi kauli za kuzuru mtu. Jini mzuri yeye huwa anatoa, anafata mamlaka na amri zako wewe ambaye unayemmiliki. Kwa sababu natambua kuna watu wengi wamekwenda kwa waganga na wakapewa majini, wenyewe wanaishi na majini, lakini majini yale si mazuri, ni majini mabaya. Lakini wao wenyewe dhamira yao walikwenda kwa waganga kwenda kuchukua majini wazuri, lakini majini yao sasa wamegeuka kuwa ni fimbo za kuwachapia wao wenyewe. Wanakuwa wanapelekeshwa na majini hao, na wanakuwa kila siku ya Mungu wanaitishwa vitu na wanatishwa kwamba usipotekeleza hivi tunakuua. Na unakuta majini yao wanaweza kuchukua hatua mbaya zaidi. Unaweza ukakuta kuna baadhi ya watu tayari wameshaanza kupata madhara. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni mwa watu ambaye umekwenda kwa mganga akakupatia jini Na jini huyo anakuwa anakusumbua, anakuwa anakutaabisha, kila siku anakuagiza kitu hichi, kila siku anakupa mada hizi unatekeleza na anakutisha. Ukienda kujua ni jini mbaya. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuja kwangu mimi Dr. Imani Mandoto ili tuweze kumuita jini huyo, na kama ni jini mbaya mimi nitamtambua na nina uwezo wa kuweza kumtoa jini huyo kwa mamlaka na nguvu na karama niliyokuwa nayo kwa kutumia majini wakuu ambao naweza kuwamiliki mimi. Kwa sababu ieleweke, majini wanapambana majini kwa majini. Hakuna binadamu mwenye uwezo wa kupambana na jini, isipokuwa tupo binadamu ambao tunamiliki majini makubwa zaidi. Kwa hiyo nikiona kwamba kuna jini mbaya anayekusumbua, naweza kumwalika jini mkuu Sharifu akaja na upanga wake na akaweza kumfukuza na kumuondoa jini huyo, na wewe ukabaki kuwa huru. Nakupa ujumbe huu ili usibaki kuwa mtumwa. Naelewa kuna watu wengi wamefilisika mali zao, najua kuna watu wengi wametumia gharama kubwa kuchukua majini ambayo leo hayawasaidii chochote na wamebakia katika minyororo ya utumwa wakiwa wanaogopa kuachana na majini yao. Habari njema ni kwamba Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asili ya Afrika, naweza kupambana na jini yoyote kutumia nguvu za mizimu na majini ambayo ninaokuwa na wamiliki. Naweza kuvamia sehemu zozote ambazo zina majini tukaweza kusafisha. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kama jini umepewa yupo kwenye biashara yako na anakutaabisha, nione mimi Dr. Imani Mandoto tutaweza kukusaidia. Lakini pia nataka nikupe elimu. Je, ni kitu gani ambacho kitakufahamisha kwamba jini huyu uliokwenda kumwendea ni jini mzuri? Kitu cha kwanza, jini mzuri anaitwa kwa kupitia dua. Kuna visomo maalumu vinavyosomwa. Hata mimi Dr. Imani Mandoto utakapokuja kwangu, kama unahitaji kupata jini ambao akukusaidia wewe, jini mzuri atakaye kuneemesha katika mali, katika utajiri, kukulindia mali zako, kukupa cheo, kukupa mamlaka, kukupa heshima, kukupa vyeo katika vya serikali, vya kisiasa, ni lazima mimi niite mawalimu, niite watu ambao ni wasomi, ambao wamebobea katika visomo, niite watu ambao ni maguru, ni mabingwa ambao nashirikiana nao, ambao naweza kuita masharifu saba, tukaweza kukuzunguluka na mimi Dr. Imani Mandoto nikiwepo, tukakufanyia visomo vya kukusomea wewe, ambao vya kuwaalika wale masharifu. Lakini wakati huo tukawa tumeandaa zile chano. Usiende kwa mganga akakwambia kwamba anakuitia jini mzuri bila ya chano, huo utakuwa ni uongo, na ukaenda kujua kwamba anakuitia kiumbe ambacho kitakuja kukuletea shida. Na usiende kwa mganga ambaye mganga anakuitia jini yeye mwenyewe yuko wewe na yeye, hiyo sio kweli. Jini haitwi kwa nguvu ya mganga mmoja, lazima waganga wenye karama, tena wale wenye karama za visomo waungane na waganga wa jadi ndio wanaweza kumuita jini mzuri. Uelewe hicho ninachokuelekeza. Uelewe kwamba majini wote wazuri ni lazima kuna process iweze kufanyika. Kitu cha kwanza ni lazima utaitishwa chano. Chano ni gharama. Epuka kwa mganga anayekuambia mimi nakuitia jini bure, bila chano, bila sadaka, bila ya kutoa pesa. Ukiona aliyo ukaenda kujua unapewa mzimu mbaya ama unapewa jini mbaya atakaye kwenda kukuletea shida katika maisha yako. Naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, umeweza kutambua kwamba namna gani na njia gani uweze kuzichukua ili kuweza kupata jini mzuri. Jini mzuri ni lazima ufanyiwe visomo, usafishwe wewe mwenyewe, ushughulikiwe, na kuna mavazi maalum unayotakiwa kuvalishwa wewe mwenyewe, uwekwe kwenye mkao, na lazima utapelekwa baharini kwenda kusafishwa na kutakaswa na kupewa mwaliko wa yule jini. Lakini jini yule atakapokuja ni lazima akupe salamu, aweze kukusalimia kwa kukupa salamu. Ukiona jini amekuja tu anaanza kufoka, anaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki, anaongea malugha malugha yasiyoeleweka, ukaenda kujua umeitiwa kiumbe ambacho sio kizuri. Kwa hiyo chukua tahadhari. Lakini pia naamini umeweza kujua kwamba kama tayari una kiumbe kibaya ni wapi pa kukimbilia. Nimeshakwambia kama umepewa kiumbe kibaya kinakutesa, kinakusumbua, najua kuna watu wameachiwa majini yako ndani mwao, hawajui sehemu ya kwenda kuyatupa, hawajui njia ya kuweza kuyaondoa. Sasa sehemu imeshapatikana, njoo kwa Dr. Imani Mandoto tuweze kukusaidia kukuondolea shida na matatizo yanayokusumbua, lakini pia kukupatia majini na viumbe vizuri ambao vitaweza kukusaidia kupata mali, utajiri, kukulinda na kukusaidia katika maisha yako. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kushare video zetu ili watu wapate ujumbe kama huu, lakini pia uendelee kucomment, niulize swali lolote kwenye comment na mimi nitakujibu. Lakini pia kama una jambo lolote unataka kunitafuta mimi Dr. Imani Mandoto, upo nchi yoyote, sehemu yoyote, nipigie mimi Dr. Imani Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655942428. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.